Jenga na atajenga. Wakati alikuwa deputy alijenga kanisa hapa Karen. Mimi nimefanya hapo, nilifanya hapo. Wakati alikuwa deputy alijenga kanisa Karen. Je, sasa akijenga kanisa State House ni nini mbaya? Gharama ya nini? Wacheni president afanye kazi. Na wacha niwaambie.
Order member. Hii mambo ya kuuliza ni kama unauliza members question si mzuri. Just take one question.
Yes. Uliza, uliza.
Uliza member mwenye ako muulize swali.
Yes.
Unajua Ruto hajatufafanulia sababu yeye ako kwa nini, ako kwa State House kwa miaka 2 zenye zimebaki na atoke. Hii nini wakati ile sababu title deed ya State House ni mali ya government. Wakati ile anajitolea na milioni 2 kujenga hiyo kanisa, hiyo title deed sangenunua shamba kama huko ni huko Ngong, aenda ajenga, anaenda kujenga hiyo title yenye anaenda kunini hiyo nini wakati ile anatoka. Atawachia hiyo nini, atawachia serikali, atauzia serikali ama nani, mpaka utufafanulie. Kama anajitolea tu kujengea serikali, sababu rais mwenye atakuwa pale angesema tu mimi najitolea kama Ruto kujengea Kenya, sababu ile ni State House yenye kile nini, si hata kaa pale milele.
Umesikia swali vizuri?
Haya. Kwanza
Order, order members. Wewe. Ukienda huko sitakuja. Wewe, huyu jamaa red. Takosana na wewe hapo. Endelea.
Kwanza kanisa si ya Ruto, kanisa ni ya Wakenya. Na atajenga hiyo kanisa State House. Ruto hatakaa huko milele na milele. Kuna mwenye atakaa hapo. Je, hata wakati alikuwa deputy president, si Gachagua alikuwa anaenda kwa hiyo kanisa yenye alijenga huko Karen? Mahali pa deputy president. Hata saa hizi Dorcas Rigathi alikuwa anahubiri huko. Na nani alijenga hiyo kanisa? Si alikuwa huyu Ruto? Na Ruto wakati alipata uhuru aliweka guarana, sijui what what, pombe ya nini nini kwa huko State House, alibomoa yote, akasema lazima ajenge nini? Ajenge kanisa. Hata mimi nitaenda huko. Sasa kama hutaenda, hiyo ni shauri yako, hiyo ni shauri yako. Ndio maana tunasema wacha president afanye kazi. Kama unahisi hiyo kanisa haifai kuwe hapo, we nyamaza. Alafu Gachagua, wacha nikwambie, leo umesema Ruto aende ajenge kanisa ile yenye ilichomeka huko Kiambaa. Wacha nikwambie, the favor you need from Kenyans, we won't tolerate such. And if you will try to tell people that Ruto ni mtu mbaya, hata wewe wakati ulikuwa kwa hii serikali ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unasema nini? Wakenya si wajinga, na ujinga uliisha kitambo sana. Mimi wacha nikuambie Gachagua, you won't be the president of this nation, upende usipende, ulie usilie. Ndio maana tunasema hivi, we nyamaza, fanya kampeni zako, wachana na Ruto afanye kazi. Nikimaliza,